Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa qala fi muhkami kitabihi al-aziz, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na sisi kwenye darsa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili, na leo hii tutazungumzia juu ya tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama anapokuwa au alipokuwa ndani ya nyumba yake. Hadithi tutakazozisoma muda huu zitahusiana na tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anapokuwa yuko ndani ya nyumba yake. Tutaona ni nini hasa alikuwa anafanya ili na sisi tupate kuiga akhlaqi hizo njema na tuhodhi thawabu nyingi sana. Na tunaanza kwa kusema hivi vifuatavyo. Rawa Ahmadu an Urwata bin Zubairi, amepokea hadithi Imamu Ahmad bin Hanbal kutoka kwa Urwata bin Zubairi qala, kasema saala rajulun Aishata, alimuuliza mtu mmoja mama Aisha, hal kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, je, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishukie juu yake, yaamalu fi baitihi shay'a, anafanya kazi yoyote nyumbani mwake? Ailikuwa hukatu. Nasema Urwatu bin Zubairi, mtu mmoja alimuuliza mama Aisha, hal kana Rasulullahi, je, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yaamalu fi baitihi shay'a, anafanya kitu chochote nyumbani mwake, kwa maana anafanya kazi yoyote nyumbani mwake? Qalat na'am, mama Aisha akasema ndiyo. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, yakhsifu nalahu, alikuwa akishona viatu vyake, hakujiweka kwamba yeye labda ni bosi kwa kuwa ndiye kiongozi wa umma huu, yani mkubwa. Wayakhitu thaubahu, na alikuwa akishona nguo yake, inapochanika natia kiraka, kama panashoneka bila kiraka, Mtume alikuwa anakaa kitako anaishona nguo yake. Anaweza kusema mtu siku hizo nguo zilikuwa ni za tabu, hilo tunakubaliana nalo, lakini hata kwa wakati huu Mtume angelikuwepo, basi angelikuwa nguo yake anaishona, sio kwamba imechanika kidogo anatupa huko anatafuta nyingine. Hiyo itakuwa ni fujo katika kutumia pesa, na israfu haitakiwi na Mungu haipendi. Wayamalu fi baitihi, na alikuwa akifanya kazi ndani ya nyumba yake anamokuwemo, Iwe ni kwa Mama Aisha, iwe ni kwa Ummu Salama, iwe ni kwa Mama Sauda, iwe ni kwa Mama Safia, iwe ni kwa Mama Hafsa au kwingineko. Kama yaamalu ahadukum fi baitihi, kama anavyofanya kazi mmoja wenu ndani ya nyumba yake. Kama unavyoona wewe unaweza ukafua, mara nyingine ukapara samaki, ukasaidia kazi za nyumbani, pengine kukuna nazi au kazi nyingine, basi na Mtume alikuwa kakutangulia kwa hilo. Tumefahamiana eh? Sasa hapa tunatakikana sisi tunapokuwa nyumbani tuangalie ni kazi gani inahitaji tuifanye, ni kazi gani inahitaji kumsaidia mama watoto nyumbani, usaidie. Mara nyingine inakuwa ndani ya nyumba watoto wanatosheleza, lakini mara nyingine inakuwa hawatoshelezi au hawapo. Kwa hiyo miongoni mwa akhlaqi njema na mashirikiano mema kwa mume dhidi ya mke wake ni kusaidia kazi za nyumbani. Licha ya ile kuambiwa nisaidie, ye mwenyewe awe na fikra juu ya hilo, kwa sababu kina mama wanafanya kazi kubwa, tena ni za kujitolea kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wewe usiwe ni siku zote mtu wa kufanyiwa ihsani tu, iwepo siku au muda uwe unasaidia kazi za nyumbani. Hakadha kana rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kama hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo tunapata mafuhumu kupitia hadithi hii juu ya masuala ya mashirikiano ya mume na mke wake ndani ya nyumba, kisa na sababu wameoana, basi waashiruhunna bil maarufi, kaini nao kila mama kwa wema. Ni miongoni mwa wema ni kusaidia kazi za nyumbani, na utakuwa unapata thawabu ikiwa unafanya hivi kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya tabia njema hii, akiwa yeye ni mtangulizi wa hilo. Mefahamiana vizuri. Tuko kwenye mada juu ya namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashiriki kazi za nyumbani kwa kuwasaidia wake zake, na pamoja na kuwa ni wengi, lakini hakuna aliyethubutu kuleta malalamiko kwamba yeye hana msaada kupitia Mtume. Kadhalika rawa Abu Dauda an Aishata, amepokea hadithi Abu Daud kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha, amwiradhi Mwenyezi Mungu, annaha kanat, kwamba hakika yeye alikuwa maa nabii sallallahu alayhi wasallama, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, fi safarin, katika safari fulani hivi, fi safarin, katika safari moja. Qalat, akasema Mama Aisha, fasabaqtuhu, nikashindana naye, kama tulivyoona kule kwenye Makarimul Akhlaqi kwamba Mtume aliwaambia wale masahaba tangulieni mbele, akabaki nyuma na Aisha. Haya ni mashirikiano mema. Anasema Aisha, fasabaqtuhu, nikashindana na Mtume mbio hizo eh? Anasema Mama Aisha kwa kujisifu, fasabaktuhu, nikamshinda Mtume, ala rijlaya, kwa miguu yangu, kwa maana nilitoka mbio za kweli kweli. Na unaweza ukasema kwa nini Mtume hataki kushindana na Mama Aisha na yeye ni mtu mzima? Huenda ikawa alikuwa na miaka 59 kwa muda huo, au pengine 60. Wakati Mtume anakufa Mama Aisha na miaka 18.
Sasa mtoto wa miaka 18 au 17 au 15 ashindane na mtu mwenye umri wa karibuni miaka 60 au 60, unasemaje? Wewe kama unataka uwaziriwe na mtoto wako, sio mnaviona hivyo vidogodogo, basi hicho hukipati. Au mnasemaje? Kwa sababu mkifukuzana kitakwenda mbio pasina kufikiria kuanguka wala kukatika kiungo. Wewe kwa uzito wako utafikiria umenini, utafikiria unaweza ukaanguka ukaumia mguu, na hii inawezekana. Siku moja nilimkutia mtu hospitali, mwalimu mmoja, vipi, naona mguu umetiwa nanga, asema ulezi huu, kuna mtoto wangu hakwenda chuoni, sijui shule, kataja hivyo, nikamfukuza, akapita sehemu za matuta, nikaanguka nikakatika mguu, akazidi kwenda mbio, hata hakujua. Nikamuuliza hospitali keshahi kuletwa, sasa keshahi kuja na mama yake hapa, ndo hana akili ya hizo. Nikakaa, yule mtu akatolewa. Nikaja nikapita mara nyingine, akaniambia nimeanguka tena, umekatika. Kwa hiyo ndo nipo tena hapa kama kwetu. Mtoto kamkata mguu nani? Ehe. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo na mtume kushindana na mama Aisha si kirahisi, lakini mtume alikuwa mkakamavu, kwa sababu tutaona ile ilikuwa ushindi wa mara ya mwanzo ni wa Aisha, na huenda kwa hikima za mtume kajilegeza tu Aisha apate ushindi ajisifu. Tumefahamiana eh? Lakini mara ya pili kamuonesha kwamba mwanamme ni mwanamme. Sasa anasema mama Aisha, fasabaqtuhu, nikashindana naye na nikamshinda, ala rijilaya, kwa miguu yangu, kwamba nina mbio mie. Anasema mama Aisha, falamma hamaltu lahma, wakati niliponenepa. Falamma hamaltu lahma, wakati niliponenepa. Usikasema nilipochukua nyama, hiyo ni lugha ya Kiarabu, nategemea msamiati ulipo. Falamma hamaltu lahma, wakati niliponenepa, kwamba samintu, nilipokuwa mnene. Falamma hamaltu lahma, wakati niliponenepa, sabaktuhu, nikashindana naye tena kwa mara ya pili, kama tulivyoona kule kwenye Makarimul Akhlaqi. Fasabakani, mtume akanishinda mimi. Lakini mama Aisha anasema kwa sababu nilikuwa mnene. Haya, mtume atoe sababu gani? Mama yetu anasema kwa sababu nilikuwa mnene ndo nikashindwa. Haya, mtume karudi ujana. Haya, ushindi ni wake kwa mara ya kwanza, na tumpe mama yetu. Nasema falamma hamaltu lahma, wakati niliponenepa, sabaqtuhu, nilishindana naye kwa mara ya pili, fasabakani, mtume akanishinda. Fakala, akasema mtume, hadhihi bitilka sabakati, huu ushindi huu ni kwa ushindi ule wa mwanzo. Fakala, akasema mtume, hadhihi, ushindi huu, bitilka sabakati, ni kwa ushindi ule wa mwanzo. Na kwa riwaya nyingine mtume akampiga kikofi cha bega pop, kuonesha je, unasemaje, nishakushinda, piga kikofi cha bega kwa riwaya nyingine. Kwa hiyo hapa tunapata mafunzo gani? Mafunzo tunayoyapata hapa, kumbe miongoni mwa maisha mazuri ya mume kwa mke wake ni kuwa na mashirikiano na kuwa mchangamfu nyumbani, kiasi ambacho pengine anaweza kumwambia mke wake, mimi huniwezi kwa nguvu, mimi ninakuweza, basi kamba hiyo hapo. Tumefahamiana eh? Na ikiwa pana nafasi, pana faragha, basi unaweza ukamwambia kwamba mke wangu, Kwa mbio huniwezi, nitakupita. Tumefahamiana? Inajuzu kutayarisha, pengine kama utanipita 5,000 hii, atoe mmoja tu, Ndio hujaona hizo sheria. Kwa hiyo kama uwanja upo, nendeni kabla hakuja kuwa kweupe. Tumefahamiana? Na yeye atakwenda mbio za kweli akushinde aipate ile 5,000, na wewe utakwenda mbio za kweli ili uiokoe nini 5,000. Na hili halipatikani kwa kuoa mwanamke mjane, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akaraghibisha katika suna zaidi ya kuoa, oweni wanawake wari. Mjane utamwendesha mbio wewe, mchezo wake kisha umaliza huko kwa mume wa kwanza, lakini oa mtoto mari, tasema lete kama sitokufuta, mtakwenda mbio na pengine atakupita. Umefahamiana eh? Kwa mwanamke mjane hawezi kufanya hivi ya kushindana na wewe, ana mchezo wake kisha umaliza huko. Lakini huu ni mwanamke mari, kiambia mimi nina nguvu kuliko wewe, utasema hata mimi nina nguvu. Umefahamiana? Basi lete mkono, mtavutana, ima atakushinda ima utamshinda. Kwa hiyo pia tunapata mafunzo hapa miongoni mwa mashirikiano mema kwa mume dhidi ya mke wake, basi pia ni kumchangamsha katika hali hizi za mazoezi, si kupigana ngumi kuja kuumizana. Kama kwenda mbio hivi, kuvutana hivi hivi au kamba, ili kuonyesha kwamba wewe ni yeye na yeye ni wewe, kwamba ni kitu kimoja. Kwa hiyo kwenye darasa hili kwa leo tutaishia hapa juu ya kuonyeshea namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi na wake zake na kushiriki kwenye kazi za nyumbani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.